Natumai ubuheri wa afya popote pale ulipo. Moja kwa moja kutoka hoteli ya Pride Inn katika kipindi cha Talanta na Sanaa ndani ya Talanta Mwanza Media. Tunakujia moja kwa moja na siku ya leo tukiwa kwa moja kati ya mada ambayo imekuwa mada tete katika bunge la kitaifa. Sisi kama wanatalanta na sanaa leo tutakuwa tunaijadili kwa marefu na mapana. Kwa ufupi tunazungumzia mtandao wa TikTok ambao nimeweza kupitia pitia mitandao kadhaa na kulingana na mtandao wa Investopedia wameweza kufanya research na wakaweza kueleza masuala kadhaa kuhusu TikTok. Kulingana na wao, wanaeleza kuwa ni taarifa ambayo waliweza kuihakiki tarehe 14 mwezi Agosti mwaka 2023, nikizungumzia siku chache tu zilizopita. Wanapozungumzia TikTok wanasema kuwa TikTok ni mtandao ambao ulizinduliwa mwaka 2016 na kampuni moja kutoka nchini Uchina, na kufikia sasa TikTok iko na watu ambao wanazidi zaidi ya bilioni 2.5. Siku ya leo tuko naye mwanadada ambaye atakuwa anatueleza mawili matatu kuhusu TikTok, kwa sababu pia yuko kwenye TikTok na pia ni mkereketwa katika uga huu wa sanaa. Karibu sana ndani ya Talanta na Sanaa, ndani ya Talanta Mwanza Media. Naomba ufurahi, ujisikie uko nyumbani na tuambie unajisikiaje kuwa ndani ya Talanta na Sanaa.
Najisikia vyema.
Yes.
I feel so good kuwork na nyinyi.
Naam.
It's a great privilege and I'm grateful, yeah.
Yes. Kuna tetesi kuwa TikTok inalipa sana. Hebu tueleze, ushaanza kulipwa ama bado?
Mimi personally bado sijaanza kulipwa na TikTok yenyewe. Though niko sure kuna wale watu ambao wanalipwa na TikTok, but sijaanza kulipwa na TikTok, ila kuna venye natengeneza pesa through TikTok nikiingia live.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo kupata pesa TikTok lazima ukuwe live.
Yes.
Okay, so sio posts na sio followers.
Also, okay, for post, yes.
Yes.
Mtu anaweza kutumia gift kwa video yako kama amependa video yako, ila sijawahi kureceive any gift kwa video.
Yes. Okay.
Yeah.
Okay, naona tumeenda spidi kabisa. Mpenzi mtazamaji, ndivyo tulivyo sasa hivi. Tumejaribu kubadilisha mfumo wa uwasilishaji wetu wa jumbe tofauti tofauti ambazo tunazileta. Ni kujuze tena, unaruhusiwa kutuma ujumbe mfupi, unaruhusiwa pia kutoa maoni katika kipindi cha Talanta na Sanaa. Karibu, naomba ujitambulishe majina yako kwa sasa kisha tuendelee.
Majina yangu ni Valentine Zawadi, ila kwenye TikTok najulikana kama Black European.
Yes.
Yeah.
Yeah.
Mimi napenda sana kutumia TikTok na nitawaeleza zaidi kuhusu.
Okay, tunapozungumzia Valentine Zawadi, tunapozungumzia, kabla tuingie katika TikTok, tungependa kwa kifupi kama dakika moja uweze kutuelezea Valentine Zawadi ni nani, tukizungumzia mazingira ambayo umekulia, kwa sababu mbali na kufanya midahalo hii ya kuwajenga watu ndani ya Talanta na Sanaa, pia tunatambua kuwa watu tunaotangamana nao ama tagusana nao katika kipindi hiki ni role models kwa wengine, pengine kwa kujua ama kwa kutojua.
Yeah.
Tunapozungumzia Valentine Zawadi ni nani, tunapozungumzia background yako, umekulia wapi, pengine umesomea wapi na ikakuwaje kuwaje tukaweza kukutana.
Okay. Mimi nilivyosema, mimi ni Valentine Zawadi na nimelelewa Diani.
Naam. Yes.
Diani iko South Coast.
Naam.
Na nimesomea Diani my primary school.
Yes.
High school nimesomea part time Western na part time nimesomea huku.
Naam.
Mimi ni beauty na massage therapist and nafanya kazi katika duka moja inaitwa The Place Barber Shop, niko hapa Diani.
Yes. Okay.
Na nashukuru sana mlikuja hapo and hivyo ndo niliweza kuwajua na ndo maana niko hapa.
Naam. Yes. Na mpenzi mtazamaji, that was a short introduction wenyewe anasema kuhusu mazingira jinsi yalivyokuwa, na tuliweza kutembelea sehemu hiyo katika kimoja kati ya kipindi ambacho pia kinafanywa hapa ndani ya Talanta Mwanza Media, kinafahamika kama Kapu la Uchumi. Kwa hiyo uko pale, unahitaji advertisement, unahitaji news piece kuhusu biashara yako, tuko hapa kuhakikisha tunaifanya shughuli hiyo. Tunapozungumzia TikTok, kwa mtazamo wako, unahisi tukiweza kuweka katika mizani yale madhara ya TikTok na faida za TikTok, zipi ni nyingi kulingana na?
Naam. Kulingana na mimi, ile TikTok haina madhara mengi.
Naam.
Yeah.
Kwa hiyo
Kulingana na mimi imekuwa usaidizi sana kwa watu wengi.
Okay.
Yeah.
Na tunapozungumzia mtandao wa TikTok, nataka tu uweze kutueleza, tunataka kuunganisha hiyo TikTok pamoja na sanaa ilivyo sasa hivi. Kabla ya ujio wa TikTok, je, ilikuwa rahisi kuuza kazi za wasanii? Tunapozungumzia wasanii, nazungumzia wasanii, nazungumzia Content creator, wengine wanaitwa watengeneza maudhui, tukizungumzia pia wasanii, waimbaji, tukizungumzia pia wanadensi na wengi zaidi. Je, imekuja na impact gani ama imekuja na faida gani katika industry nzima ya kisanaa?
Imekuja with a great impact. Mimi naweza sema sana sana kwa waimbaji imewasaidia sana. Let me take an example of Diamond Platnumz. Kusema ukweli, ule wakati wa corona, a lot of people walikuwa kwenye TikTok, si ndio?
Naam.
I was one of them. Na alitoa hii nyimbo ya Quarantine. Na watu waliipenda sana. The song ilienda viral mpaka kule kwa wazungu, Europe countries. So everyone alikuwa na dance hiyo nyimbo ya Let Me Quarantine. I hope kila mtu anaijua ya. Na unaona hiyo pia ilimsaidia akajulikana worldwide because the video ilienda viral. For musicians, yes, a lot of musicians TikTok inawasaidia sana.
Na wakati nikifanya utafiti kidogo nilikuwa natatizika kwa sababu sikuwa na ufahamu kuwa TikTok ni moja kati ya application ama software ama mtandao ukurasa ambayo imetengenezwa na kampuni kutoka nchini Uchina. Na unapojiuliza utapata kuwa inakuwa vigumu mtu kujua. Unahisi ni kwa nini imekumbatiwa sana katika ulimwengu, hasa tukizungumza Afrika pamoja na Kenya kwa ujumla? Unahisi ni kwa nini imekumbatiwa sana? Kwa sababu hakuna mtu ambaye hata wazee utamuona hako na simu yake yuko TikTok ana scroll scroll. Unahisi ni nini ambacho, kwa sababu kulikuwa na mitandao mingi, kulikuwa na Facebook, kulikuwa na Instagram, kulikuwa na mitandao ilikuwa mingi zaidi. Ni nini ambacho kimefanya hii TikTok iweze kupiku mitandao mingine kwa mtazamo wako?
Kwa mtazamo wangu, TikTok imeweza kushinda zile mitandao zingine kwa sababu, for example, Facebook ili ni post content. Ilikuwa sio rahisi iende viral. Only my friends ambao na follow back ndo wangeweza kuona content yangu. Same to Instagram. But for TikTok inakusaidia ujuane na watu wengi. Unaweza kuwa una scroll, utapatana na video ya mtu mwenye hata ako Tanzania. Na hivyo ukilike, ukicomment, mtu anakurespond, anakufollow back, na hivyo inakuwezesha unajuana na watu wengi sana. So hawana ile eti mpaka kuwa huwezi juana na watu wa sehemu fulani ama sehemu fulani, unajuana na watu wengi.
Pengine nikuulize swali before tuzame alafu turejee. Kwa mtazamo wako leo hii, kwa sababu ni kawaida katika awamu ya pili nataka tuweze kuingia kuzungumzia the Gomora part of TikTok kama vile inavyozungumziwa katika bunge. Watu wanasema kuwa ukiingia TikTok kuanzia saa 5 usiku kuendelea utapata ni dunia ya peke yake. Kwa hiyo nataka tuweze kuangalia katika sehemu ya pili, lakini nataka nikuulize, tukiweka katika meza, ushaingia TikTok kuanzia saa 6 kwenda mbele?
Mimi hata naweza kukesha TikTok. Nimekesha hata mpaka asubuhi niko kwenye TikTok.
Kwa sababu mimi nilipata fursa ya kuingia TikTok kuanzia saa 5, sikuwa live, sijaingia live sana. Lakini kuanzia saa 5 hadi kama saa 8 hivi, na nilipitia live kadhaa, nikaziangalia live kadhaa, na kidogo niweze kushawishika na kile ambacho wale wabunge kule bungeni wanasema kuwa TikTok Kenya imeanza kuwa misuse. So nataka nikujibu, uweze kunijibu swali hili, unielezee, je, kwa mtazamo wako ni kwa nini watu wametake advantage ya TikTok kufanya maovu yao sana? Je, watazamaji ama watu wanaofollow TikTok wengi wanapenda evil presentation? Kwa sababu unaweza pata mtu anafanya pengine dirty things, lakini hizo dirty things ndo unapata amepata followers wengi ambao wamejoin your live ni wengi zaidi. Yes. Kwa mtazamo wako wewe unahisi ni nini ambacho kinashawishi sana hawa watazamaji?
Mimi venye naweza sema yani, katika kila soko kuna mwenda wazimu. Na huo mwenda wazimu ndo most of the time anapewa attention. Si ndio?
Yes.
Na naweza sema kama kuna mwenda wazimu kwenye soko na hasumbui, hatuna haja ya kumtoa. Lakini kama anasumbua, anaiba bidhaa, anaharibu, lazima tutamtoa. Ndo kama TikTok. So TikTok kuna wenda wazimu pia, sio kila mtu ako normal. Kuna watu ambao wako na mental issues na maybe hawana uwezo wa kuvisit au psychologist wa kuongea nao. So wanaenda pale TikTok, wanaenda live, wanafanya vituko, lakini badala ya watu kujitokeza kuwaongelesha kwa uzuri na kuwaonyesha upendo, au wanawatia chumvi wazidi kufanya uenda wazimu. Unaona?
Yes.
Na hiyo ndio inachangia, ndio maanake they keep on doing it, because utapata hadi mtu ana send gift a very like, if I tell you ukitumiwa lion kwa TikTok, it's more than 30,000 Kenyan shillings. So imagine kama mtu ameenda live ameonyesha uchi wake ama tabia zake mbaya, alafu mtu amemtumia gift kama ya 30,000, do you think ataquit kufanya hiyo kitu?
Hawezi kuquit.
Na hawezi, sababu anajua inampa pesa. But ingekuwa watu wanajitokeza wanaongelesha, maybe hata government ina ban zile accounts, wanaenda wanaongeleshwa. Maybe mtu kweli hana kazi, sababu venye unaona Kenya uchumi ni mbaya, mtu hana kazi, anaamua kwa sababu nimeenda live nimepata 30,000, mi kesho naenda kufanya wasi.
Naam. Okay, acha tuzame kisha turejee. Kumbe tumeambiwa kuwa pia kuna lion anapeanwa, kwa hiyo tutahakikisha mimi na timu yangu nzima tutafute mbinu pia za kuingia live tupate huyo lion. Mpenzi mtazamaji, tunataka kuzama kidogo kisha turejee. Nikukumbushe tuko ndani ya Pride Inn na ni moja kati ya sehemu ambayo huduma zake ni za kuvutia zaidi, huduma ambazo zina uwezo wa kukufanya wewe ujinafasi msimu huu ambao tunauita ni msimu wa holiday, mwezi wa 8. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, turuhusu tuzame, kisha tukirejea tutakuwa tunazungumzia je, taasisi na asasi husika zinafaa zifanye nini kabla ya kufikiria kuban ama kuifungia TikTok katika taifa la Kenya. Na mpenzi mtazamaji, karibu tena. Mdahalo wetu unagusa moja kwa moja mtandao wa TikTok, mtandao ambao umekuwa ukizungumziwa zaidi, na kwa sasa hivi tunaingia katika awamu ambayo wenyewe wanasema ni nyeti zaidi, kuanzia saa 5 usiku mpaka kuendelea saa 9, saa 10 huko ambako ukidunda ama ukifika kwenye huo mtandao wenyewe wanasema kuwa utakachokiona basi ni zaidi ya kile ambacho unafikiria. Tuko hapa tuweze kuchambua kwa nini tufanye hivyo na kwa nini serikali inaamua kuchukua hatua ya kuweza kuban ama kuiondoa TikTok katika taifa la Kenya. Haijapitishwa, lakini ni mdahalo ambao tumeweza kuleta ili tuweze kusemezana na watu ambao wako kwenye TikTok na wamefanikiwa kuingia live. Nataka tu uweze kutueleza wakati ambapo serikali inaamua kuchukua hatua hii, na natambua kuwa kuna akaunti ambazo hizo account personally huwa zinakuwa individual accounts zinakuwa ban, na serikali inaposema kuwa kwa sasa iwe ban Kenya, unahisi kuwa TikTok wenyewe regulation yao iko vipi? Wameshindwa kuregulate swala hilo ama kulikoni?
Personally na feel I don't know nini ilihappen kwa TikTok.
Naam.
Cause honestly kitambo ulikuwa hata ukiingia live, unajua kuna ile watu wanaweza dance na makalio, ile kutwerk. So ulikuwa ukiingia utwerk, your live inabaniwa, unaambiwa that's sexual nudity, something like that. Then unabaniwa live, huwezi enda live. But I'm shocked sasa mtu anaweza ingia TikTok maybe hata bila nguo, but TikTok haimban. So sijui ni nini waliendea wapi wrong. Cause kitambo ulikuwa huwezi kufanya kitu kama hicho.
Kwa hiyo kwa kauli hiyo najaribu kuniambia kuwa kuna uwezekano ikawa TikTok wamefeli katika regulations zao ikilinganishwa na zamani.
Yeah, wamelegeza kamba.
Ndio, na ndio maana serikali imeamua kuingilia kati.
Yeah.
Nataka pia tuangalie repercussions ama madhara ya endapo TikTok itabaniwa, basi unahisi ita affect vipi hawa wasanii ambao tuko nao?
Endapo TikTok itabaniwa, haita affect tu wasanii kwanza. Kwanza tukumbuke kuwa TikTok, watu wanatumia TikTok kama online shop. Ya kuwa mtu anaweza ingia live akauza nguo, akauza viatu na vikaisha vyote, hata kushinda venye unaweza fungua duka ukauza. Wasanii wataumia, wauzaji wataumia, content creators wataumia, kwa sababu kuna wale content creators wanafanya mambo na dancing. Through dancing ndo TikTok inawalipa. Through mziki ndo TikTok inawalipa. So watu wengi wataumia, sio wanamuziki peke yake.
Kwa hiyo tumeona pia wanasiasa wapo, kwa sababu ninavyozungumza hivi pia nishakutana na akaunti ya naibu rais Rigathi Gachagua ya TikTok, nishakutana na akaunti ambayo verified pia ya Ichung'wah ambaye ni majority leader katika bunge letu. Na tukizungumzia mtu kama Ichung'wah utapata kuwa ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa watetezi wakubwa zaidi wa TikTok, wakidai kuwa let's regulate, acha tufanye regulations za hizi akaunti ambazo zipo. Lakini kwa mtazamo wangu katika research ambayo naifanya, nahisi kuwa pengine imekuwa worse ama imekuwa zaidi, na nataka tu uweze kunieleza, je, unahisi kuwa endapo taifa ama kwa sababu inahusika na swala hilo ama iliyotoa pendekezo hilo Ni ile bodi ya mambo na mawasiliano bungeni ambayo inafuatilia swala hilo, kwa sababu hiyo ndio huwa inaulizwa maswali kama hayo. Mbona hiki kimeachwa sana, mbona hiki kimeachwa sana? Unahisi kuwa je, kama serikali ingeamua kufanya mazungumzo na kampuni ambayo inaendesha TikTok, ambapo sidhani kama itakuwa rahisi, je, unahisi ingeweza kuleta suluhu ya tatizo hili?
Yeah. Mimi naona kama wanaweza ongea na kampuni ya TikTok wakasema kuwa zile account ambazo zinaingia live ama zina post vitu ambavyo vinapotosha watoto, sababu pia TikTok sahii watoto wapo. Then hizo account hizo zibaniwe na watu wao wasiweze kuingia kwenye TikTok tena kama hawatabadilisha tabia zao.
Na pengine tukiangalia tu kwa njia ya moja kwa moja pia tu, kwa sababu kuna watoto pia ambao wapo na wako na akaunti zao, unahisi kuwa kwa sababu kuna site ambazo zinaendeleza mambo machafu zaidi, lakini wamejaribu kuregulate wakiangalia mambo na age, wakiangalia issue nyingi, issues kama hizo. Na tukiangalia TikTok, kwa sababu mimi naweza kusema, kwa sababu hata sisi Talanta na Sanaa tunapozungumza hivi ndani ya Talanta Mwanza Media tuko na akaunti ambayo ni ya TikTok na tunaitumia katika kupeperusha hizi kazi ambazo tunazifanya, na tutakubaliana na broadcasting director wetu ambaye leo hayuko kwenye set kuwa TikTok kwa njia moja ama nyingine hata sisi imetujenga, kwa sababu tukiangalia zile views ambazo tunazipata TikTok ikilinganishwa na views ambazo zipo katika site zingine kama YouTube, Facebook, Instagram, Twitter na LinkedIn, kidogo ziko juu zaidi. Kwa hiyo ni njia ambayo kwa njia moja ama nyingine huenda ikawa itaumiza hata media, huenda ikawa itaumiza hata watu tofauti tofauti. Nataka tuangalie, je, hili jukumu la kuweza kuregulate vitu ambavyo vinaendelea ni la nani, tukiangalia kwa watoto, kwa sababu kuna swala la child protection. Kwa sababu leo hii tunazungumzia TikTok, ndio hii tunazungumzia watoto kwa TikTok, lakini at the end of the day wazazi ndio wanawapatia hizo simu za wao kwa TikTok. Wazazi tunakosea nini wakati tunaingia katika masuala kama haya?
Mimi naweza sema kwa TikTok labda wazazi wengi hawajui, wajua hatuwezi laumu wazazi sababu wazazi wetu ni watu wa kitambo. Na social media imegrow sana ambayo hata imewaacha wao nyuma. So TikTok iko na option. Kwa TikTok kuna option ya how you can control your teenagers phone akiwa kwa TikTok. TikTok wako na hiyo option. So wazazi wanaweza try kuingia kwa hizo account za watoto wao, wajaribu kuweka ile restriction ya what their children are watching. Because TikTok ime-enable kuwa you can control your teen's phone. Yeah.
Kwa hiyo unahisi kuwa vile kwa sababu tukiangalia sana TikTok utaona kuwa TikTok kama application tayari wameweka jinsi ya kuwalinda tuseme watoto, kuilinda jamii, na unahisi kuwa hiyo, kwa sababu tukiangalia katika mazungumzo ambayo yamekuwepo, kuna uwezekano kwa taifa TikTok yenyewe iko sawa katika restrictions zake, lakini wananchi wameenda beyond zile restriction ambazo zipo. Lakini at the end of the day, mimi pengine kwa kuzungumza hapo nataka niseme kuwa huenda ikawa kuprotect jamii ambayo tuko nayo ni jukumu la kila mmoja. Kwa sababu tunapozungumzia TikTok kubaniwa ama kutobaniwa, na uhakika kabisa teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inapozidi kukua, na uhakika huenda ukatokezea application ama software nyingine ambayo itakuwa inasambaza mambo kama hayo. Lakini swali ambalo lipo, mbona TikTok sana? Kwa nini TikTok imekuwa sana, imekuwa na urahisi huo sana? Ndilo swali ambalo mimi nataka tuweze kulizungumzia sana.
Lakini mi na feel ni kama wanaonea tu TikTok pia.
Kwa mtazamo wako.
Kwa mtazamo wangu, cause mimi siko active only on TikTok. Also on Instagram. Kuna mtu anajulikana kama Njiwa. Huyo mwanamume huwa yuenda live, then anajoinisha wanawake. Hapo ni Instagram. Anajoinisha wanawake na wanawake wanaanza kujichezea wenyewe mwili zao. Iko live, unaona, haulipi. Si kama TikTok utaambiwa tuma 100 nikutumie video nikifanya hivi. Instagram unaona live and you don't pay for it. But wameweka namba, ukijisikia utume kama tip utatuma, kama ujisikii wewe watch tu. So Instagram pia inaendeleza hayo mambo tena kwa sana. So why only TikTok wataban? Because hata wakiban TikTok bado Instagram inafanya. Facebook pia kuna hizo videos huwa zinatembea, unaona? Telegram. So how it's not only TikTok.
Lakini kuna kitu kidogo ambacho pengine sisi huenda ikawa hatukioni, kwa sababu leo hii kama unaishi katika tuseme kitongoji fulani ama kijiji fulani, utagundua ukiingia Facebook itakuwa rahisi kupatana na watu ambao wanaishi pale kwenu. Yeah, itakuwa rahisi sana. Lakini Instagram tunaweza sema kuwa it's an international site, ambayo ukiangalia picha, kuna picha ukipost Instagram, sisi huwa tuna post picha za matukio mbalimbali, lakini kuna picha ambazo ukipost Facebook, kwa mfano picha ya ajali tuseme hivyo, Facebook wanaweza ifunika ile picha, yule mtazamaji ataona akitaka, yani ana uwezo, Yeah, sensitive content, eh?
Sensitive.
Ataamua kama anataka kuona atagusa aweze kuona, lakini Instagram hakuna, unaweza post na itaenda iwe posted na ende hivyo. Na ikawa mimi pengine nahisi kuwa Instagram kidogo watu ukiangalia wasanii ndio wanaitumia sana, ukitaka kupata legit stories utazipata Instagram. Kwa hiyo naweza sema kuwa huenda ikawa Instagram it's an international site, sana more of Facebook, lakini pia ukiangalia zote ziko chini ya Meta kama sijakosea. Zote Facebook, Instagram pamoja na WhatsApp na Messenger zote ziko chini ya Meta. Sasa kidogo ndio ama huenda ikawa kampuni ambazo zinazindua hizi application ndio huenda ikawa ziwe responsible, kwa sababu tunapoangalia TikTok ni kweli tunaangalia, tukiangalia Telegram kidogo ni account tu, haina umaarufu sana, japo Telegram ndio nyumbani kwa maovu mengi zaidi.
Kabisa.
Yes, kwa sababu kwanza unaambiwa kuwa video zake hazina limit, pili no any restriction kwa Telegram. Kwa hiyo tukiangalia TikTok kidogo tunarudi pale pale, huenda ikawa serikali iko sawa, inakuwa jukumu la kila mwananchi ama kila taifa kuweza kuangalia vile ambavyo watalinda regulation, kwa sababu tukiangalia TikTok utakubaliana na mimi, utaona kuwa ni wazi kuwa TikTok ipo, lakini kuna mataifa, kuna sheria ambazo zimewekwa kwa hiyo software na ama hiyo application, na unapoangalia hiyo application imetengenezwa nchini China, huenda ikawa imezingatia vigezo vya taifa la Uchina. Na ukiangalia Kenya, Kenya pia wako na sheria zao ambazo pengine zinakinzana na vitu ambavyo vinaonyeshwa TikTok. Kwa mtazamo wako, unaona tufanye nini sisi kama jamii? Tuachane na serikali, tuachane na TikTok. Sisi kama wananchi ambao tuko kwa TikTok tunafaa tufanye nini? Tukizungumzia wazazi, tukizungumzia watoto, tukizungumzia vijana ambao wapo na wasanii, ili hii TikTok ambayo tunaitaka ibaki ama iende, tufanye nini sisi? What is the solution?
The solution for me, it can be that sisi watu wenye tuko TikTok sote, you don't have to be famous ama ukuwe TikTok star, sote tunatumia TikTok. Tuzingatie tu cha kwanza watoto. Tunajua watoto kuwa siku hizi wako kwenye TikTok. Mimi personally naelewa kuna mtu anaweza kuwa anapitia shida sana. Labda mimi napata chakula nile asubuhi saa 7 jioni, lakini kuna mtu hana hata huo uwezo wa kununua hata maji. Ndio maanake vitu vingine vinampush mpaka anafanya vitu ambavyo bado hajafikiria mara mbili consequences. Unaelewa? So mi naweza sema watu kama hao siwatetei, najua wanafanya kitu kibaya, lakini wanaweza angalia tu jinsi gani wanaweza saidiwa bila kufanya maovu kwenye TikTok, bila kwenda live wakisema vitu vibaya ama wakifanya vitendo vibaya sababu ya kutumiwa hela. Wanaweza jitokeza wakasema, mimi niko na shida fulani, naomba mnisaidie. Serikali inaweza kosa kukusaidia, lakini mwananchi mwenzako anaweza jitokeza akasema, mimi nitakusaidia hapa, unaelewa? Na tena kuna wale ambao wako lazy, they don't want to work, hawataki kusweat, wanataka tu pesa ya urahisi. Mimi naingia TikTok live natengeneza pesa, but at the same time I go to work. Naenda natafuta hela. Unaona, siwezi tu kukaa nikategemea TikTok peke yake inilipe, sababu nitaanza kufanya vitu extra because I want to look extra. But wakitafuta kazi, unaweza hata saidia mtu kuosha nyumba. Unaweza sema natafuta kazi ya kuoshea mtu nguo, naomba mnisaidie, niko hapa TikTok, namba yangu ni hii. Niko sure utapata watu watakuita. But you are just lazy. Unataka ukae ujionyeshe mwili wako, utumiwe hela ya urahisi, alafu unataka sisi tukuhurumie. Sawa, tunakuhurumia, but unahurumia watoto wetu ambao wana watch hizo vitu? Hapana.
Nataka pia tuweze kuangalia, nakumbuka kauli kadhaa ambazo niliweza kuziona na watu walikuwa wanasema kuwa ukiangalia taswira ilivyo utapata kuona kuwa kuna wengine wanalonga na kusema kuwa serikali inajaribu kuban TikTok na katika kuban hiyo TikTok vile vile hawatengenezi nafasi za kazi. Nataka tuweze kuclarify hili kwa sababu tunapozungumza leo wafanyikazi wa serikali ambao wameajiriwa na serikali hawafiki milioni 1. Viti ambavyo huwa vinapiganiwa viko kwa ile ballot vinapiganiwa nchini Kenya huwa ni kidogo sana. Tukisema around, kama itakuwa sijakosea figure, ni kama 16,000 kitu kama hicho. Watu wakienda kwa ballot, viti ambavyo huwa vinapiganiwa ni around 16,000 kama itakuwa sijakosea, I'm stand to be corrected, eh?
Yes.
Ukiangalia taswira ambayo iko tunapozungumzia serikali kutengeneza nafasi za kazi, kwa sababu kuna mtu atakwambia wanataka kuban TikTok, sisi wenyewe hatuna kazi na nipatia pesa kama hao hatupatii kazi, tumejitafutia kazi. Tuangalie sehemu ya ajira.
Serikali inafaa ifanye nini? Kwa sababu sasa hivi tuko na serikali ambayo watu wengi wanaikosoa. Sijiungi katika kuikosoa ama siitetei, najaribu kuwa at a neutral position kwa sababu lazima tuweze kuambiana ukweli. Wengine wanakuambia kuwa the solutions ambazo zinaletwa sasa hivi ni ambazo zinajaribu kusolve long term problem, na tuko na immediate problems ambazo ziko, ukosefu wa kazi, hali ngumu ya maisha, na hivyo ndo nahisi pia vinaleta udhaifu huo. Unahisi tunafaa tufanye nini sisi wenyewe katika kuhakikisha kuwa tunapata nafasi za kazi, kwa sababu nafasi za kazi zikiwa nyingi, huenda pia tamaa ya kupata pesa TikTok itakuwa inapungua?
Ndio.
Yes.
Mimi naweza sema tu government iache kulegeza mkono, imelegeza kamba sana, ndio maanake pia watu wanajidrive kufanya vitu kama hivi, kwa sababu kusema kweli, since food ipande, chakula kipande kwa sana, ndipo kumeanza kutokea vitu vingine ambavyo hata vieleweki.
Naam. Naam. Yeah. Naam. Naam.
Mi nakwambia nimekuwa TikTok it's 3 years now, but this year it has been worse. Na ni kwa sababu watu wengi wanalemewa upande wa chakula. Tayari rent iko juu, alafu nafikiria nitakula nini after hapa. So government hata kama basi imesema hawawezi kutupea ajira, lakini pia wanaweza angalia side ya chakula.
Naam.
They can favor us.
Naam.
Rent inaweza kuwa hawataki kupunguza rent, hawataki kupunguza vitu vingine, but food, mtu hawezi kukaa bila kula.
Lakini si nimesikia mnajengewa nyumba ama mtaki nyumba za serikali?
Mimi hata sijaandikishwa jina, sasa najengewa nyumba na hata sijui, sijaona hata kama niko na any land.
Niruhusu nizungumze mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, tunakujia moja kwa moja kutoka hoteli ya Pride Inn. Na leo tuko naye the famous anaitwa naje?
Black European.
Black European, yeah. Black European ambaye tunasemezana naye hapa na anajaribu tu kudadavua kwa marefu na mapana kwa kutueleza jinsi ambavyo TikTok iko na madhara yake, TikTok iko na faida zake, na kikubwa zaidi anajaribu kusema kuwa upo uwezekano ikawa ukosefu wa ajira na hali ngumu ya maisha inakuwa chanzo cha kuongezeka kwa maovu ambayo yanafanyika katika mtandao wa TikTok. Lakini pia tusisahau kuwa zipo biashara ambazo zinaendelea kupitia TikTok, tusisahau kuwa yapo mazuri ambayo yapo kule katika mtandao wa TikTok. Kwa hiyo ni jukumu la kila mwananchi kuhakikisha kuwa kwa njia moja ama nyingine anapiga hatua. Tuko hapa kuhakikisha kuwa tunakuletea kipindi hiki kwa ushirikiano wa brand kadhaa kubwa, nikizungumzia Netflow Graphics, nikizungumzia Kenyan Principal ambaye mchango wake hatuwezi kusahau, tukizungumzia PSK Digital Media ambaye ni wadhamini wakuu wa kipindi hiki, na pia tuwashukuru pakubwa zaidi Pride Inn Hotel. Tunaweza kuzungumzia masuala kadhaa kisha tuweze kukunja buswati la mazungumzo yetu ya siku ya leo ndani ya kipindi hiki. Nataka tuweze kuingia katika awamu ya mwisho ambayo iko hapa, ukitoa ujumbe wako kwa wale ambao wako TikTok, wale ambao wanafikiria kuingia TikTok na wale ambao wanaendeleza maovu yao, kwa sababu tunaweza sema kuwa ni kama shuleni. Unapoangalia katika shule utapata kuona kuwa wanafunzi wanaweza kuwa wengi, tukaambiwa hili darasa linasumbua, lakini katika hilo darasa haimaanishi kama wanafunzi ni 40 basi wote 40 wanasumbua.
Kweli.
Ina maana kuna wanafunzi pengine watano, saa zingine hata 10 ambao ni wasikivu, lakini ule uzito wa wale waovu ndio unawalemea. Kwa hiyo tunaweza sema kuwa huu ni mzigo ambao endapo TikTok itakuwa banned, basi ita affect wale ambao wanafanya maovu na wale ambao pia hawafanyi maovu, na wale ambao hawafanyi maovu huenda ikawa watakuwa wamekuwa affected pakubwa.
Maovu.
Ujumbe wako ni upi kwao?
Ujumbe wangu ni mi kwanza, kama unataka kujoin TikTok, mi naweza kuadvise join. Angalia wewe uko na talent gani, because TikTok iko na algorithm.
Yes.
It helps you kuconnect with things of your interest.
Naam.
Kama wewe unapenda mambo ya ngono, TikTok itakuletea vitu vya ngono.
Naam.
Kama wewe ni mwanamuziki, TikTok itakuletea vitu vingi vya muziki.
Naam.
So ukijoin TikTok, just look at your interest. Wewe unapenda kudance. TikTok ile content ambayo umepeana, they expect you to give the same content ama things of the same interest.
Naam. Naam.
So kama wewe ni dancer, TikTok inataka uendelee kudance. Dance until people recognize you. And the moment you are recognized, hivyo ndio utapata opportunity ya kazi. Juu mtu ataona unajua kudance, atakuita kwa hotel ama company.
Naam.
And also unaweza tumia TikTok kama uko na biashara. Jaribu ingia live, but kuingia live lazima ukuwe na 1000 followers and above. So unaweza ingia live, unaweza uza bidhaa zako kwa TikTok na watu watanunua fast than hata Instagram and Facebook.
Naam. Naam.
So let's just use TikTok in the right way. Sio lazima tutumie TikTok kui misuse.
because we have problems. Everyone has a problem. Yako inaweza kuwa ni ndogo, kubwa, but kila mtu anapitia shida. So tusitumie shida kama like advantage ama unaona kufanya TikTok ibaniwe, watu wengi sana wataumia. Yeah.
Nataka neno la mwisho, kuna swali ambalo limechipuka wakati ukizungumza. TikTok yako unaitumiaje wewe binafsi?
Kimimi TikTok yangu naitumia kama platform ya kumarket businesses. Like mimi ni brand ambassador wa Southside. Southside is a clothing brand ambao wanauza nguo. So mi natumia platform yangu kupost. I've gotten several clients ambao wameweza kunipromote na market my shop penye nafanya kazi. I even have a page, we also have a page kwa TikTok. We have account, sorry, ambayo inanisaidia sana, imekuwa na a lot of views ambayo through the TikTok people wameweza kufind direction wakakuja wakanipromote. And I use TikTok for entertainment also because I dance, I cook. Unaona, mi napenda sana funny things. So mi ni entertainer kwa TikTok.
Okay. Kwa hiyo wewe ni mpishi bomba pia, mbali na mambo na beauty na mambo mengine mengi.
Yeah, mi ni mpishi ambayo pia bado najifundisha vitu vingi.
Okay, sasa mpenzi mtazamaji, basi kama umejuzwa leo tuko naye, anashikilia nyadhifa nyingi, pia amekwambia pia ni brand ambassador wa kitengo ambacho ameweza kukizungumzia East Side, South Side.
Southside. Yes.
Kwa hiyo napenda East sana. South Side, usiniulize kwa nini. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, niseme shukran sana kwa kila mmoja ambaye ameweza kujiunga nasi katika makala haya, na nimekuwa naye brand ambassador wa Southside ambayo ni moja kati ya brand ya nguo, na tunazidi kusemezana naye zaidi katika shughuli ambayo inaendelea hapa siku ya leo. Mpenzi mtazamaji, niweze kuwashukuru kila mmoja aliweza kujiunga nasi katika maeneo haya, nikizungumzia brand nyingi ambazo zipo hapa kwa ajili ya kuhakikisha kuwa kwa njia moja ama nyingine kipindi hiki kinakufikia. Tumezungumzia TikTok, tumezungumzia mengi zaidi. Mbali na kuzikuza talanta, tuliamua kuchukua kipindi hiki kuweza kuihamasisha jamii kuhusiana na mtandao wa TikTok. Tukiweza kuzungumza, tunatambua kuwa kama familia ya wasanii sisi tuna jukumu la kuhakikisha kuwa tuna identify shughuli tofauti tofauti ambazo zinafanyika na site tofauti tofauti ambazo zinatumika katika kuuza mziki ambao upo katika taifa letu la Kenya. Kwa hiyo unapotumia TikTok, neno langu la mwisho ni kwamba kuwa makini, jua ni nini ambacho unafuata kule, kwa sababu siku ya leo unapoitumia vibaya, kumbuka unahatarisha maisha ya wale ambao ni chini ya umri, wale ambao wanaitumia vizuri. Kwa hiyo kuwa mtumizi mzuri wa mtandao wa TikTok ili tuweze kuilinda na iwe ya manufaa kwa wale ambao wanaitegemea. Mimi nafahamika kama Andala Francis Dennis. Asante sana kwa kujiunga nasi. Hii ni Talanta na Sanaa ndani ya Talanta Mwanza Media. Shukrani.